Serikali mkoani Tanga imeviomba vyuo vikuu na taasisi za elimu kuangalia uwezekano wa kuweka matawi ya vyuo ili wananchi na wote wanaotaka kujiendeleza kielimu iwe rahisi kwao na watapewa maeneo. Kauli hiyo imetolewa na Mkuu wa Wilaya ya Tanga James Kaji kwenye kikao chake na waandishi wa habari jijini Tanga, akitoa taarifa kuhusu maadhimisho ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu 2024 na kusema kuwa zaidi ya vyuo na taasisi za elimu 300 zitashiriki kwenye maonyesho hayo.
Kwenye vyuo Tanga tunahitaji vyuo vikuu. Ni nafasi ya pekee mje muonane na sisi tuweze, kama mna nia kuanzisha vyuo, tuweze kuwaelekeza na kuanzisha, kuwapa maeneo ya kuweza kuanzisha vyuo. Wananchi wa Tanga tumekuwa na vilio vingi sana kwenye mitandao kila siku, hatuna chuo kikuu, hatuna chuo kikuu. Lakini pili, niwaombe taasisi sasa vyuo vikuu mwanzishe hata kabla ya kujenga. Tuna wananchi wengi sana, Tanga inapanuka, ina wafanyakazi wengi wanashindwa kujiendeleza, hasa katika level ya masters na hata digrii za kawaida, kwa sababu hata waajiri hawatoi ruhusa ya muda mrefu. Lakini mkiwa na vyuo hapa itamsaidia mtu, atafanya kazi jioni, ataenda chuoni.
Aidha, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko Chuo Kikuu cha Dodoma Rose Joseph ameshauri wananchi na wanafunzi ambao wanataka kujiendeleza kielimu kwenda kwenye maadhimisho hayo ili kuweza kutoa maoni yao na uboreshaji wa elimu za vyuo wanavyotaka.
Haya maonyesho yaguse watu katika nyanja zote, kuanzia watu wa chini kabisa mpaka watu wa juu, tukimaanisha kwamba kuna waajiri ambao ni fursa ya kuja kuangalia vyuo vikuu vinazalisha watu wa namna gani, na wao wakatoa mawazo yao, wana mapungufu maeneo gani, ili tuweze kuboresha mitaala yetu. Kuna wale ambao ni waajiriwa na wale ambao kwa namna moja ama nyingine wanatamani kujiendeleza. Elimu haina mwisho. Kuja kwenye maonyesho kama haya ni fursa ya wewe kujifunza ni maeneo gani mengine ambayo unaweza ukaongeza ujuzi au ukapata taaluma kwa mafunzo ya muda mfupi kwa maana ya short trainings, au ukashiriki mafunzo ya muda mrefu ili kuongeza ujuzi, kwa sababu teknolojia inatukimbiza.
Meneja wa taasisi ya Global Education Learn Regina Lema amesema kwa upande wao licha ya uwepo wa vyuo vya ndani pia kuna fursa ya kusoma vyuo vya nje kwa kila mwanafunzi anaweza kupata nafasi.
Katika maonyesho haya tutakuwa na wawakilishi wa vyuo mbalimbali kutoka nje ya nchi ambao wako hapa katika mabanda yetu. Napenda kuwashauri sana wanafunzi na wananchi wa mkoa wa Tanga wasisite kufika katika maonyesho haya, kwani kuna vyuo zaidi ya 400 viko hapa vya nje ya nchi na ndani ya nchi. Waje kujipatia udahili wa papo kwa hapo, lakini kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na vyuo na taasisi mbalimbali zinazojihusisha na elimu.
Kwa upande wa vyuo vya kati, Mwalimu Yusuph Mpahala wa Chuo cha Veta Tanga amesema wanafunzi pia wanatakiwa kushiriki kwenye vyuo hivyo kwa kusoma masomo ya ufundi ambayo yataweza kuwasaidia kujiajiri wao wenyewe.
Sisi kama VETA katika wiki hili tumewaletea wananchi waweze kuona nini VETA tunafanya katika kuhakikisha tunawafundisha vijana kuweza kupata ujuzi utakaowasaidia kupambana na tatizo la ajira, ambapo litawasaidia vijana hawa kuweza kujiajiri wenyewe au kuajiriwa katika sekta mbalimbali zilizo rasmi na zisizo rasmi kupitia mafunzo haya na kupitia wiki hii.
Vyuo na taasisi mbalimbali za elimu zaidi ya 300 zitashiriki kwenye maonyesho hayo yenye kauli mbiu elimu, ujuzi, ubunifu na teknolojia, kichocheo cha maendeleo. Kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.